USGN ni moja kati ya timu ambazo ni kali au zina ubora wa hali ya juu hasa upande wa Nigeria. USGN ni kifupi, ambapo hapa kuna Union Sporting la nini sijui hapo wameandika. Sasa hii timu ni moja kati ya timu ambazo sio za kizembe, kwani mwaka 2021 kwenda 2022 ilipata kuchukua ubingwa wa Nigeria pale, na zinashuana kati ya timu ile iliyoitoa timu ya Yanga wakati pale wanacheza, wakati wameanza makundi kile kipindi wameanza mtoano, basi ile timu ndio na hii hapa ubora wake vipo pamoja. Lakini sasa kwa upande wa Nigeria tunafahamu upande wa kisoka ligi zao sio sana, ila sio sehemu ambayo unaweza ukazungumza maneno mengi. Lakini tuje upande wa Simba ambapo tunapata kuona ni wakati mzuri ambao wakiwa wachezaji wamerudi mchezoni, hususan baada ya kuwachapa Ruvu Shooting magoli 7-0. Hapa tunapata kuona kuwa wachezaji wamerudi katika ubora wao, na hii inatuleta kabisa nyuma pale walipowachapa ASEC Mimosas 3-1. Hii inaturejesha kwamba sasa wameanza kuelewa mfumo wa kocha wao. Sasa hii hapa mechi itakayokuja tutapata kuona wachezaji hususan wakina Boko wakiwepo katika kikosi cha kwanza kabisa, kwa sababu mechi iliyofuata tulipata kumuona Boko amefanya kitu cha ajabu ambacho kilikuwa ni tofauti, hususan jinsi ambavyo alitoa vile vitu, hususa usababishwaji wa magoli yale yaliyotokea. Na sasa tutapata kumuona Chama katika mechi hii ijayo akicheza akiliungurumisha kabisa. Hapa tunapata kumuona wakina Sako pia watakuwemo katika mechi hii ambayo itachezwa tarehe 20 mwezi wa pili, Jumapili hii. Ni mechi ambayo itakuwa ya tofauti kidogo, kwa sababu tutapata kuona vitu vya tofauti kutokana na japokuwa pressure, swala la pressure huwa lipo, lakini kwa upande wa Simba kwa matokeo ya nyuma haya basi pressure sidhani kama ipo. Hata kwa mashabiki wenyewe ni shangwe na furaha. Sasa ni wakati mzuri ambao tunapata kumuona Simba anatakiwa kucheza na timu hii ili kusudi aendeleze kushikilia nafasi ya kwanza kabisa, kwa sababu katika kundi lao bado anashika nafasi ya kwanza. Hii tunaisubiria mechi pia ya RS Berkane ambapo tutapata kumuona Kisinda akija Tanzania pale kwa Mkapa na kukutana na mchezaji wao ambaye ni Chama aliyekuwa huko. Sasa hapa ningependa kukaribisha uweze kusubscribe kusudi tuweze kupata mengi zaidi. Nitakuwa nikizidi kukujuza mambo mengi zaidi. Kikubwa tu pamoja, kama hujasubscribe wewe umesha subscribe. Nasema asante.